Karibu mpenzi mtazamaji wa Vavagaa, na leo tunafanya mwendelezo wa kipindi kilichopita ambapo tuliongelea umiliki wa mwili. Katika mazungumzo yetu tulionyesha jinsi jamii nzima inavyoshiriki kumiliki mwili wa mwanamke. Kama ilivyokuwa kipindi kilichopita, nitakuwa na wenzangu Zuhura pamoja na Eluka. Karibu uwe pamoja nasi.
Kila mwanamke anajua nini ambacho kinafanya kazi na mwili wake. Wanawake wengi wanajua kwamba nikivaa hiki ndio kinafanya kazi na mwili wangu, na wakati mwingine ninavaa kulingana na ninavyojisikia.
No.
Kuna siku naamka na kisirani, nikivaa nguo yenye kisirani dunia itanifukuza. Kwa hiyo naanza kusema leo najisikia kuvaa hivi.
Mm.
Kuna siku ambazo nasema leo nataka tu niwe loose. Kuna siku ambayo Dar es Salaam joto.
Mm.
Kwa kweli leo sitaki kubanwa.
Mm.
Nataka tu nguo yangu fupi. Haya, mimi nimevaa nguo yangu fupi kwa sababu napambana na joto.
Mm.
Wewe huko umeanza kuhisi sasa
Umetaka kutamanisha, umetaka kutamanisha.
umenitamanisha. Kwa sababu wanasahau pia kwamba, nadhani kitu kingine wanasahau kwamba ni vile ambavyo tamaa za wanawake zimeuliwa.
Mm.
Yaani kwamba tunaaminishwa kwamba mwanamke hawezi kutamani.
Kutamani.
Tofauti tu ni kwamba mimi ninapomuona mwanaume amevaa kitofauti au yuko kitofauti nikamtamani, simtamani kwenda kumbaka. Amependeza, lakini siendi kumbaka.
No.
Sasa wenzetu akikutamani anataka aje na akukunyakue, sisi hatunyakui. Kwa hiyo ni hivi vitu vyote.
Kwa hiyo lakini sisi wenyewe ndo tunawapa hiyo nafasi ya kutufanya wao wamiliki miili yetu, kwa sababu tunafanya kwa ajili yao, tunafanya huku tukiogopa kwamba jamii itanisema, si ndio?
Hapana, hapana, hapana.
Kuna kitu kingine hapa nataka ni oh, Mary, ongea.
Endelea.
Haya. Kuna kitu kingine, kuna wakati wa ukoloni, baada ya ukoloni, labda baada ya independence movement hizi, kwa kuna maphilosophers wengi wa Afrika walikuwa wanaandika sana zaidi kuhusu ile conscious mind ya Mwafrika, ile wakati wame colonize na baada ya kuwa colonize bado anataka apendwe na yule aliyem nini colonize nini,
Alimtawala,
Aliyemtawala.
aliyemtawala, bado anataka apendwe na yule aliyemtawala.
alimtawala. Mm.
Anaona uchungu kwamba yule mtawala hampendi, anaona uchungu kwamba yule mtawala ambaye anampiga kila siku hawezi kumfurahisha. Sisi wanawake imefika muda mrefu tumetawaliwa mpaka sasa sisi tunaona hata tukiambia umependeza, oh my God umependeza, oh umependeza. Mwenyewe haujiamini umependeza siku hiyo. Labda utaka nje umevaa tu kawaida, ukajiona kwa kawaida. Ukatembea kaka akakwambia, hey, dada umependeza. Hey, ghafla.
Unabadilika.
Ghafla umependeza jamani. Umeniona?
Lakini yeah.
Sinajua zile. Maanake wewe umeshasema unataka kumfurahisha yule ambaye amekutawala.
Lakini ujue pia zinakuja na mateso pia.
Mm.
Sifa zinakuja na mateso.
Mm.
Waulize wanawake wengi, unajipamba, unajitengeneza. Tena na mimi nawaambia watu, ukitaka usife na stress fanya kwa ajili yako. Kwa sababu wanawake tunapitia mambo mengi. Unaenda umejitengeneza, sio umeenda saluni, umejipamba, sio umekata nyusi, sio umefanya hivi. Nyusi ni kukata ni kutinda, utajua watu wasiotinda nyusi.
Nyusi.
Mimi nishafanya.
Hapo kwa kuongezea tu, maanake umesha ni kuongezea na vile vile swala la kuvaa wigi vile vile kujichubua, hivyo vyote.
Kuvaa wigi, kujichubua. Umejichubua umfurahishe mtu eh?
Mm.
Alafu anakuja wala haja notice. Imagine ulitumia masaa 6 haja notice. Unaanza kununa. Ukinuna ndio wanaume wanaanza kusema mara 90 ya muda wote wanawake wakinuna tujue wamenunia nini. Kumbe mimi ninanuna masaa yangu 6 was for you. Alafu wewe huja notice. Lakini sasa alafu hawaoni kama wako guilty eh? Wanahisi kwamba wana complicate mambo. Lakini pale ambapo sifanyi kwa ajili yake, apparently is an issue. Kwa hiyo nadhani na hivi vitu vyote watu wanaweza kadhani kwamba ni vitu vidogo, ni vitu vikubwa sana. Vinaenda kumwathiri na vina madhara makubwa sana kwa mtoto wa kike na mwanamke, jinsi anavyofanya maamuzi kwenye maisha yake, atakavyofanya kazi, shughuli zake za kiuchumi, kwenye mambo ya uongozi, vyote hivi vinaathiri kwa sababu una watu wote wakiwa wanakuangalia. Kwa hiyo tunapoongelea mavazi, mtu anaweza kusema wanaongelea tu bana sketi fupi. Haya maneno yote unayoambiwa yote yanaathiri. Mfano, huwezi kusema kama mimi ni kiongozi nikiwa mwanaume, unaweza ukavaa tu t-shirt na jeans ukaenda ukaomba kura. Mwanamke huwezi tu kuinuka, yani ukainuka tu na t-shirt na jeans ukasema nakuja. Hata kupendeza uwezi.
Yeah.
So kuna hivi vitu vingi ambavyo
Na bahati mbaya nadhani watataka uvae kama wao, kama ni kanga, kama ni kitenge.
unataka uvae kama wao, uvae kama kitenge, inabidi uvae.
Na wewe hujazoea kuvaa kanga na kitenge, unataka kuvaa jeans na t-shirt na wewe.
Tuna haya mavazi ambayo tunaambiwa, ambayo mimi kitu ambacho napata shida ni kwamba unaingia sijaambiwa uende mahali umekaa umevaa uchi, lakini unaambiwa kwamba mavazi yetu ni haya, wote mtavaa hivi, na vyote ni kumlinda mwanaume.
Najua unaongea kuhusu nini wewe.
Vyote ni kumlinda mwanaume, sio kumlinda mwanamke, vyote ni kumlinda
Sio ofisi za serikali.
Kama naiona ile picha vile.
mwanaume.
Ofisi za serikali nazo zina masharti, sio?
Vyote vina masharti.
Kwa sababu mimi nimeshatolewa mwaka jana, nilikuwa nashughulikia kitambulisho cha utaifa.
Unaenda bungeni.
Niligeuzwa, nikaambiwa kanga iko wapi?
Kanga iko wapi?
Kwa hiyo
Nishai kwenda bungeni, yule dada akaniambia umevaa nguo imekubana sana.
Nikamtizama, maaskari wanavaga zile uniform zao, unajua zote ni shati na suruali, eh?
Eh.
Kwa which means naona umbo lake, lakini yeye apparently anaona la kwangu zaidi.
Ndio. Mm.
Akasema chomoa shati, nikachomoa.
He. He.
Bado inakuonyesha. Nikamwambia sasa dada, hivi ndo nilivyo, niambie unataka nifanye nini?
Mm. Mm.
Akasema pale unapopita alisema kuna nini, sijui kuna wakurugenzi, sijui kuna kina nani wanajadili vitu vya msingi, ukipita
Kuna viongozi fulani.
Wacha sasa.
utawachanganya. Nikamwambia rohoni kwangu sasa, sikumwambia maneno yake, angenitimua nje na fimbo.
Ah, ah. Mm. Mm.
Baadaye nikamwambia lakini dada, kama mtu anajadili kitu swala la msingi la taifa, kweli mimi nimepita na suruali yangu nje, ataacha kujadili mustakabali wa taifa, afocus kwenye suruali yangu?
Eh. Niangalie mimi. Ah, lakini Mary yuko vizuri, kwa hiyo labda ameona hilo.
No, swala sio niko vizuri na hiyo ndo basi wote tukatwe maumbo basi. Maanake sasa yani haiwezekani kwamba mimi nitapita, unajadili
Yeah.
Ukanilaumu.
swala la mustakabali wa
Mm.
Ukanilaumu.
Wa taifa.
taifa wa nchi hii, watu milioni 50 wako begani kwako, alafu eti mimi nimepita na suruali yangu, eti ghafla ukumbi mzima ukaacha kujadili ukaanza kuniongelea mimi. Kwa hiyo ni kwamba na hii miili yetu inaanza kutumika kama vile silaha dhidi yetu, yani wanaotumia mwili wako kukuataki wewe, yani how dare you.
Tukizungumzia swala hilo ambalo wanawake na nini,
Na usipopendeza pia wanasema, yani hawana jema.
tukizungumzia wanawake, sijui kama mmegundua mara nyingi wanaokosoa wanawake ni wanawake pia.
That's so much. Usipeleke huko sasa. Dada,
Najua maanake
Twende.
dada, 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 dada.
hata hao maaskari unaozungumzia wanaokuwepo ni wanawake, na ambaye atakakuona wewe atasema ah, nani naye hicho kimini hivyo viguu kama fito eh?
Wewe usiseme.
Eh?
Kuna mama alishawahi kunifuata Dodoma, tena of all the shops.
Eh?
Niko zangu nimeenda kwenye duka la wine, minding my own business, and I was in a good mood.
Eh? Mhm.
Mimi naingia zangu hapa nachagua wine, akanifuata mama, dada, mwanangu. Nikamwambia shikamoo mama, marahaba. Na nilikuwa nimevaa nguo fupi to my standard, nilikuwa nimevaa nguo ndefu kwa standard zangu, ni ndefu.
Mm. Ehe.
Akaniambia hiyo nguo ungeongeza urefu kidogo mwanangu.
Mm. Tena kakuita mwanangu.
Kaambia nikaambia ina tatizo gani?
Eh.
Lakini yeye alikuwa amevaa zile nguo za kitaifa.
Kikupooza.
So unajua zile vitenge vya kitaifa, zile blouse, umeshona blouse ambayo inakushika mwili na sketi inakushika mwili, afu ikifika kule chini ndio inakuwa nguva.
Ehe. Ehe. Mm.
So na mimi nauona mwili wake, lakini yeye aliona ufupi wa nguo yangu.
Aha. Ehe. Mhm.
Nikaambia okay, lakini ilikuwa kwenye mood nzuri.
Mm.
Nikamwambia ina tatizo gani?
Mm.
Kwa sababu ukiinama mtaona mapaja yako. Nikamwambia mama, hapa nanunua wine nitainama?
Yeah.
Na kama nainama, wewe uko nyuma kwangu unafuata nini mpaka niiname? Lakini niliongea kwa heshima.
Mm.
Lakini ndio nilifikiria tunapokuwa tunaongelea mapolisi, Mapolisi wako kila mahali.
Mm.
Neno yani kama umesoma akili yangu, nilikuwa sema polisi.
Mm.
Hadi baa nako utaambiwa, hata kama ni baa jamani, basi mfunike funike.
Eh.
Napata shida. Kwa mfano mimi napata shida binafsi, huwa napata shida sana na wanachokifanya ni kwamba wanaotumia mwili wako kukuataki.
Naam.
Kwa hiyo kwa wengine wanapiga miluzi ili kukufanya uwe uncomfortable, kukukumbusha kwamba wewe ulivyo sivyo.
Naam.
Na unaposema swala la wanawake kwamba wanawake ndio wakosoaji, ni wanawake na wanaume, lakini kwa wanawake specifically, hawa wanawake hawaishi kisiwani.
Mimi sidhani kama ni wanawake peke yake, hata wanaume, hata wanaume.
Mm.
Wote wamelelewa kwenye mfumo huu huu ambao umewafundisha na kuandaa hivi ndivyo unavyotakiwa uwe.
Huo huo.
Kwa hiyo anapokuona mwanamke mwenzie umetoka nje ya huo mfumo, anataka kukuprotect, akurudishe, dada rudi,
Lazima
Eh, rudi ndani.
dada rudi. Kwa hiyo anakuvia hivyo kwa ya
huko sio salama, hatukujui kukoje huko,
Eh.
rudi huku ndani.
hatukujui huko kukoje, rudi huku kuko salama zaidi.
Yaani ni sawa sasa hivi Zura uingizwe ndani ya yai, afu kishaingizwa ndani ya yai, wewe uanze kuchukua msumeno unafanya hivi yai. Of course walioko ndani ya yai wote wakwambia Zura, koma, rudisha mkono chini, tutatoboka huku nje ya yai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajaribu kurudisha ndani ya kile kiini cha yai usitoke.
Na sio mwanamke, na sio mwanamke peke yake, wanaume, watoto pia atakwambia, watoto atakwambia.
Sio lakini wanawake tunaogopa.
Mm.
Mtoto wadogo tu atakufuata. Dada, dada, nguo yako, angalia dada amevaa nguo hii, angalia huyo, angalia.
Yeah. Mm.
Hujapata hizo wewe? Ayo, of course sijui, jamaa hujapata sijui. Lakini kwa saa nyingine unaweza kutembea mtaani tu, umetoka nje, labda umetoka, umeamka, eh? Umeamka afu jua pale sukari iko pale dukani pili pale. Hata wewe hauna time ya kuvaa nguo za zingine.
Ndio.
Eluka, tunaishi pamoja.
Umeamka tu, alafu basi. Ta ta ta.
Ngoja nikanunue sukari.
Unatoka nje kaptura yako na katopu kako kitu hiki.
Mm.
Deo. Na maskari.
Niletee sukari.
Mtoto anapita, mwangalie huyo. Na wao pia ni mambo polisi. Maana wao pia nyumbani kwao wameshaambiwa kwamba hii tabia sio nzuri.
Kila lakini hivi sio kwamba huwa ni,
Sio mwanamke atakwambia, sio mwanamume, sio viongozi, hata watoto watakwambia.
lakini Eluka, sio kwamba ni kukosa kazi.
Sio kwamba mwanamke ambaye
Mimi huwa nashindwa kuelewa. Niko nyumbani kwangu. Saa zingine niko nyumbani kwangu nje ya geti nazoa uchafu.
anakukosoa, ni kila mtu.
Hivi nje nimevaa kaptula yangu nafanya usafi na sweat.
Mhm. Mm.
Mtu anapita anasema dada, hilo vazi.
Yaani hata kusema kwamba ana focus niko mimi nalima nyasi, yeye ameangalia vazi langu. Wale siku hizi kuna pikipiki ambayo hiyo that's the part napenda. Wale watu wa pikipiki wanaofika pale wakiona umevaa nguo fupi, alafu wanapunguza speed kwa sababu watu wamepunguza hapo hawajaambizana wanagongana. Wewe unaendelea tu na bustani yako unaacha wanagongana huko na mapikipiki yako. Kwa sababu ni ujinga. Wewe unaendesha pikipiki, angalia mbele. Unaendesha pikipiki tu muone mwanamke hapa kavaa nguo fupi, anapunguza speed kwa sababu anataka endelee kufaidi. Kumbe wa nyuma yake naye wamekuja kupunguza speed. Sasa wote wanagongana. Mimi naendelea tu kucheka na nyasi zangu. Alafu
Cheka na yasi zako.
Kwa hiyo hapo inadhihirisha kwamba mwili wa mwanamke ni wa jamii.
mi kwa kweli watajijua.
Ndio tumefika hapo.
Huyo jamii anahisi anamiliki mimi atajijua. Ndio huwa anasema hivi, mfano unapita barabarani, tuchukulie mfano unapita barabarani umevaa nguo fupi, wanaume wote, tunatumia neno gani?
Tunafanyaje?
Wote wakahemka, eh? Nani zao zikahemka, wakapata mhemko.
Mihemko.
Hivi kweli bomu likidondoka pale, we subiri, bomu likidondoka pale mhemko utaendelea au kila mtu atatafuta pa kutokea?
Mna technical words. Sema tu akasimama, sema akasimama. Technical words.
Hilo ndio swali wanajiuliza. Kuna wakati nasema nataka hivi, taratibu za kununua bunduki hapa nchini zikoje? Nataka ninunue moja, alafu nipite tu makusudi nimevaa nguo fupi, alafu watu wakishapita unapiga tu moja tu ni pu, alafu tuone hao wanaume wata save maisha yao au wataendelea kuja kwa sababu mhemko, kwa sababu wanasema tunashindwa kujizuia.
Oh, hiyo atakupa saizi baada ya kusema hivyo atakupa saizi.
Kama unashindwa kujizuia hutaona hata kifo. That's something ambayo kila siku najiuliza, nasema hivi, ni mfano nikirusha bomu, au watu bado wataendelea kusema yeye tunakufuata Mary, au kila mtu atatimua kuji nani. Kwa hiyo vitu vingine ni kuendekeza. Jamii imeendekeza wanaume baadhi, sio wote, kufikiri kwamba mwili wa mwanamke ni mali yake halali, anatakiwa kuuchukua anapojisikia, kuutumia anapojisikia, na hawajazoezwa kwamba kuna mipaka na kuna heshima, na huo mwili sio wako, ushike adabu yako.
Na mwanamke cha kufanya
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa sababu tayari jamii iko hivyo, tunafanyaje sasa ili hiyo hali ibadilike?
Nadhani tunaenda mmoja mmoja.
Na tusimhukumu mtu kwa mavazi yake, kwa sababu ni rahisi sana kumhukumu mtu kwa mavazi yake. Tunafanyaje?
Lakini mdogo mdogo. Nadhani tulipotoka.
mimi sidhani kama mdogo mdogo, yani rafiki yangu, kama vile mifumo hii
Eluka, unataka
mtaongea, mteka plasta, mteka plasta, mteka plasta, mteka plasta, mteka plasta. Hii mifumo hii itakaye kwanza ibomolewe, alafu tutaendelea mbele.
nitake bomolewe. How?
Sasa ndio njia mnakuwa kama agents wa kubomoa mifumo hii. Lazima wewe ujitolee mwanga kwamba maisha yangu yote mimi nitatumia kubomoa mifumo hii. Alafu hiyo ndio hiyo maisha yako. Alafu unajitolea. Lakini mwanamke pia nafikiri pia kwa upande wa mwanamke yeye mwenyewe pia kuchukua kurudisha ile agency. Agency ni nini?
Ni kama unarudisha umiliki kwako.
Unamiliki.
Kurudisha umiliki kwake. Yaani kuna zoezi kubwa sana nafikiri kama tutafika kule ambapo unasema tunatatuaje hili swala, hatuwezi kufika huko kama bado wanawake kwa asilimia kubwa bado wanaamini kwamba hii mifumo ni halali, hii mifumo yako pale kuwasaidia, hii mifumo yako pale kuwa protect kutoka na madhara ambayo hawajui.
Kuwalinda yeye.
Kama hatutavuka hiyo, basi itakuwa ngumu sana kubomoa hii mifumo.
Yeah, na lazima pia tujue.
Lakini kidogo lakini hapo kidogo najua nimeuliza hilo la tufanye nini, lakini huoni kwamba kikawaida, kwa mfano unaenda kuomba kazi, kuna mavazi fulani ambayo utavaa, mavazi mengine hautavaa, si ndio?
Endelea.
Kwa hiyo inaeleweka kwamba kuna mavazi mengine yanafaa kuvaliwa sehemu fulani. Kwa mfano unaenda kanisani, kimchuchumio hicho ambacho kinapiga zogo, ukiingia kila mtu anamtazama Mary, si jamani, unatufanyia makusudi
Unajua hapo Zuhura ndo napopata tabu hapo.
Hadi kanisani nataka watu gani?
Ngoja nenda taratibu hapo. Hapo ndo uende taratibu.
Vaa mchuchumio wako lakini haugongi, na watu tunakaa tunasali, unaingia.
Na nachotaka kusema alivyokuwa anasema Eluka ni kwamba lazima tufike mahali jamii iheshimu na iwaamini wanawake kwamba wanajua nini wanachokifanya. Kila mwanamke anajua nivae nini, wapi, muda gani na kwa nini.
Kwa hiyo wakati mwingine hatufahamu tuvae wapi na nini.
No, tunafahamu. Wao tu wanajitoa fahamu. Sisi tunafahamu. Wao tu wanajitoa fahamu. Lakini sisi tunafahamu. Na swala lingine, hamna sehemu ambayo inakera kama kanisani. Kanisani wanaitwa wenye dhambi by the way. Lakini apparently kanisani wamejaa watakatifu. Kanisani ndio kwenye yani kuna mwingine kila siku mimi wanasema wanaenda kanisani, haendi kusali. Anaenda kuwa monitor na monitress. Wewe unaenda kanisani kumuomba Mungu kwa dhambi zako. Ameshikilia pini kwa ajili ya kukushonea, ameshikilia kitenge kwa ajili ya kufanya nini? Umeenda kanisani kusali au kuangalia sketi? Na wanasahau ndio kuna makanisa mengine wanakushonea.
Mary, kweli wanashika pini?
Mtu ana sindano na uzi, anashona ule nani, ehe.
Anahisi fundi amesahau.
Sasa unajiuliza Mungu atakapokuwa anatutizama, mimi kwa uelewa wangu mdogo na uhusiano wangu na Mungu, hivi ataniangalia ni watu wangapi niliwarudisha Wasije kusali
Express service.
Mm.
kwa sababu ya mavazi yao, au ataangalia matendo yangu.
Mm. Mm.
Mimi kuna kijana mmoja anasema siku moja alikuja nyumbani kwangu anasikitika sana. Alikuwa anisaidia saidia nyumbani. Wana mwenzao miaka 3 wanambembeleza kwenda kanisani. Hataki. Siku hiyo Jumapili wamebahatisha, wamemkuta ameenda kutafuta zile kazi za vibarua, amekosa, anarudi asubuhi. Akakutana na wenzie, wakamshinikiza kwa shingo upande, akasema twende. Amevaa pants iko hapa kwa sababu alikuja naye nyumbani kwangu.
Mm.
Akafika kanisani akamwambia sio mavazi ya kanisani, wakamrudisha. Mtu ambaye 3 years watu wamekuwa wakijaribu kumrudisha kanisani. Na alivyotoka yule kaka alikuwa anasema sitakaa nirudi tena kanisani. Kanisani itakiwa ni sehemu ambayo ni ya kukaribisha. Ni sehemu ambayo mwenye dhambi anajisikia ana nafuu. Lakini kama tulivyo sehemu zingine zozote, kule tunaenda kuwalinda wanaume na hamu zao. Apparently hamu za wanaume ni muhimu sana kuliko uhai wetu sisi na hadhi yetu sisi. Yaani kwa sababu mwanaume ana hamu zake ziko ovyo ovyo tu, hazieleweki. Kwa hiyo hata kanisani akienda na hamu zake zinatapakaa tapakaa, mimi ndo natakiwa nivae vizuri kwa ajili ya kumlinda yeye na kukosa adabu. Maanake huna adabu. Huko kanisani unasali sehemu ya kuungama na kujutia dhambi zako. Wewe humo mle ndani unatenda dhambi tu. Na sio kanisani, kwa wale Kristo, kwenye jumuiya, kwenye nini, kote. Kila mahali, kila tunachokifanya ni kumlinda mwanaume. Ukiniuliza mimi, sio kwa ajili ya mwanamke, ni kumlinda mwanaume. Na ndio maana wanasema tunakulinda usibakwe. Kwa nini nabakwa? Kwa sababu ile mwanaume umemwaminisha kwamba mwili wangu ni wa kwake.
Kwa hiyo kwa kifupi, umiliki wa mwili wa mwanamke haujawahi kuwa wake. Tangu mtoto unalindwa labda na wazazi. Akiolewa, sio, unamilikiwa na mume. Tumezungumzia masuala ya kuzaa, uamuzi wa kuzaa na nini. Mwili unamilikiwa na wakwe, mashemeji na mawifi, sio?
Kila mtu.
Kwa hiyo
Ukiwa shule walimu wanaumiliki, usisahau.
wanaumiliki pia. Kwa hiyo ni wakati gani
Media, sahau media, sahau muziki, nakwambia jinsi gani mwanamke awe vipi.
unavovaa kabisa. Kwa hiyo ni wakati gani basi angalau kidogo mwanamke atajisikia mwili kaumiliki mwenyewe,
Sheria zilizopo.
Lakini ni kwamba wanawake wapo wamepush.
au ni mwanamke anayojiamini akaamua kwamba mimi ndivyo hivi nitakavyovaa na sitosikiliza kokote.
Kuna wanawake wamepush, kuna wanawake ambao wamesukuma sana huo wigo.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi unaweza ukavaa, watu watapiga kelele, lakini mtu hatakuja kukamate barabarani.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda hiyo yuko kinyonga. Kuna wanawake ambao wamepush, kuna watu wamedhalilishwa, kuna watu wameuliwa, kuna watu wamebakwa kwenye hiyo kupush hiyo mifumo ili watu waanze kuona kwamba kumbe ni kawaida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado vinafanyika ambavyo watu wanaendelea kupush. Na hii mijadala aina hii mara ya kwanza sajabu unaweza mkaa mnaongea watu wakasema hao ndo wale wale weu. Lakini inasaidia kwa sababu kama nina mtoto wa kike na mtoto wa kiume, nataka mtoto wangu wa kiume ajue kabisa kwamba mwili wa mwanamke sio mali yake. Lazima auheshimu. Akimkuta mwanamke amevaa nguo haimuhusu. Yeye aendelee na business zake. Kama nimemtuma sokoni, nenda sokoni, ndo niko kutuma. Sijakutuma kwenye vazi la huyu mtu. Lakini nataka mtoto wangu ajue kwamba ana uhuru wa kuwa anavyotaka kuwa. Hatujasema kwamba atembee uchi barabarani na chupi. Nadhani kitu kizuri ni kwamba uwezo wa mwanamke kuamua anachotaka kukifanya.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye anataka ajitande, unasema nguvu zaidi kwako, more power to you, kama ndicho unachokitaka.
Mm.
Anataka avae nguo fupi, avae nini, pia more power to you.
Mm.
Lakini pia lazima tukumbuke mfano, kuna watu tunaanza kujisaulisha.
Mm.
Tumeanza kudhani kwamba wanawake wa Kiafrika miili yetu ni midogo.
Mm.
Lakini wote tunajua wanawake wa Kiafrika wengi miili yetu ni mashallah, tumejazia.
Miili mikubwa. Mm, mashallah.
Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho akivaa mwanamke au msichana mwembamba atapita huru, anapita tu.
Mm.
Aya, akivaa mwanamke ambaye amejazia, ghafla dunia nzima inasimama, wanaume wote wanaacha kufanya kazi zao.
Mm. Naam. Ndio.
Kwa hiyo pia kuna ile ambayo sio tu miili yetu inatumika kama silaha, size ya mwili ulionayo maana yake ni kwamba kama ni size, jinsi ukubwa wa mwili unavyozidi kuongezeka, ukubwa wa silaha dhidi yako pia unazidi kuongezeka, watu wanaitumia juu yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nadhani lazima tuelewe tu kwamba tamaduni zetu tunatofautiana, mila zetu tunatofautiana. Mimi kuna sehemu huwa napita unakuta wale wanawake kila anapotembea unaweza kupiga mziki, eh?
Mm.
Yaani unaweza kupiga ile mienendo yao wanapotembea, wanapotikisika miili yao, wanatembea wanatikisika viuno vyao.
Singida Dodoma, Singida Dodoma.
Hata kama kuna mwingine kabisa nikimwona ni mwembamba kuliko mimi, lakini anavyojitikisa, anavyotembea, wanasema anatembea kike, unaweza ukapiga mziki.
Mm. Mm.
Hiyo ndo raha.
Mm.
Ndo raha yetu hiyo. Sasa na hiyo ukiondoa unataka tuweje?
Mm.
Lakini bahati mbaya ni kwamba wanataka ukitembea hivyo, sema uzuri mwingine, shida nyingine,
Mary, unataka plasta wewe?
Yeah.
Unataka tu plasta vitu
ubaya mwingine,
Yeah.
vibandike plasta dame.
wanataka uwe huru hivyo ukiwa chumbani kwa mtu, akiwa mmiliki yuko na wewe. Kama mmiliki yuko na wewe, jitikise, tembea uchi, fanya vyovyote, kwa sababu uko na mmiliki anakulinda.
Yeah. Naam. Mm.
Ila ukitoka nje ya mmiliki tu, kitulize. Lakini wanaume hawapewi hiyo. Mimi siwezi kumiliki mwili wa mwanamume. Unaambiwa utazeeka bibi, tulia. Haya, unasikia tena tumeambiwa utazeeka bibi, tulia.
Na hiyo leo ndo imetufungia kipindi chetu cha sehemu ya pili ya mwendelezo wa mada yetu ya umiliki wa mwili, na tumeona mjadala umeendelea kuwa motomoto. Bado kuna mitazamo mbalimbali juu ya mwanamke ni nani, avae nini, mwili wake uweje, kwa wakati gani, kwa nani na kwa matumizi gani. Na huu ni mjadala ambao hautaisha leo, lakini sisi tumeanza tu ili kuweza kuwa na mjadala mpana zaidi, na tuone pia hii maana yake ni nini kwenye swala zima la maendeleo na ukombozi wa mwanamke. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya wenzangu Eluka pamoja na mgeni wetu mwongozaji Zuhura, mimi ni Mary, basi nikutakie wakati mwema. Asante sana.